Hii ni ajali na kifo kimetokea au vimetokea yeye na mke wake, na ni mipango ya Mwenyezi Mungu na si vinginevyo.
Familia ya Sheikh Rashid Njuki ambaye alifariki yeye na mke wake Hanifa Mwinyi baada ya gari walilokuwa wanalitumia kutoka tairi na kupinduka katika kijiji cha Kambi ya Nyasi katika wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, imetoa tamko na kusema kwamba shehe huyo hajafariki kwa kusomea dua kama ambavyo ilisambaa sauti kwenye mitandao ya kijamii ikisikika vijana wanaodaiwa kuwa walimsomea kisomo hicho ili aweze kupata ajali. Saidi Njuki ambaye ni baba mzazi wa kijana huyo amesema kuwa familia hiyo haiamini kuwa vifo hivyo vilitokana na dua hiyo iliyosomwa, licha ya kuwepo kwa taarifa nyingi ambazo sio sahihi kwenye mtandao.
Ni Saidi Salim Njuki, baba yake Sheikh Rashidi Saidi Njuki, ambaye ni mmoja wa wakurugenzi wa taasisi ya Manasik Haji wal Umra ambayo ina makao yake makuu jijini Dar es Salaam. Sheikh Rashid alipata ajali tarehe 30 mwezi wa 8 katika kijiji cha Kambi ya Nyasa wilaya ya Chemba mkoani Dodoma majira ya jioni, na alifariki na mke wake Bi Hanifa Abubakari Mwinyi. Ni tukio ambalo lilitusikitisha, lilitokea ghafla baada ya gari yao binafsi kutoka nje ya barabara na kupinduka zaidi ya mara tatu na kusababisha kifo chake. Sisi kwa ujumla tulipokea tukio hilo kwa masikitiko makubwa, kama ilivyo kawaida kwamba si rahisi kupokea kifo cha ghafla kwa mtu yoyote ikawa rahisi kwake. Tulipata taarifa na sisi tukashiriki rasmi katika kuhangaika maandalizi ya mazishi, na tukazika siku iliyofuata katika kijiji cha Sangaiwe wilaya ya Babati ambako ndiko nyumbani. Ni tukio ambalo lilitusikitisha sana na sisi kwa ujumla wake tuliona kwamba hakuna cha ziada zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada tu ya tukio lile, kumekuwa na picha mjongeo zikitrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kubwa ni kwamba kijana wetu Sheikh Rashid Njuki alipigwa kisomo dua ili aweze kupata ajali, afya na kadhalika. Lakini niwaambie jambo moja ambalo ni muhimu sana. Sisi ni Waislamu. Familia hii ya Saidi Salim Njuki ni Waislamu na tunaamini nguzo tano za Kiislamu, tunaamini nguzo sita za imani za dini yetu ya Kiislamu. Kifo kile kimetokea. Sisi tunaamini kifo kile kimetokea kwa mujibu wa ahadi ya Mwenyezi Mungu kama vilivyo vifo vingine. Katika kitabu chetu takatifu Qur'an, aya ya 145 Surati Al-Imran, Mwenyezi Mungu anasema wama kana linafsi antamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Maana yake ni kwamba hakuna kifo chochote kinaweza kutokea bila idhini ya Mwenyezi Mungu. Hata hilo, licha ya kusemwa maneno mengi yamesemwa, lakini sisi tunasimama kwamba hii ni ajali na kifo kimetokea au vimetokea yeye na mke wake, na ni mipango ya Mwenyezi Mungu na si vinginevyo. Mashehe wamezungumza, maimamu wamezungumza na watu mbalimbali wamezungumza, lakini ukweli ni kwamba sisi tunasimama kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kama kuna matukio yametokea huko, haya ni visababu ambavyo havina msingi katika maisha ya binadamu. Ni waombe hao maimamu, hao mashehe na wengineo wote, badala ya kuzungumza na kuendelea na mijadala kuhusu kifo cha Sheikh Rashid, basi warudi kuwaombea Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, lakini pia awaingize katika pepo ya Firdaus.
Sisi tuwaombe pia watoke katika huo mjadala, warudi huku waungane na sisi kwamba hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kama ilivyo kawaida, maafa au kifo chochote kwa mujibu wa Qur'an na Sunna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakiko mikononi kwa mtu yeyote. Lakini pia ni washukuru watu wote waloshiriki kwa namna moja au nyingine, walioshiriki kwa namna moja au nyingine katika kushughulikia msiba wa kijana wetu Sheikh Rashid Njuki, lakini pia mke wake Bi Hanifa Abubakar Mwinyi, bila kujali ameshiriki kwa namna gani. Kuna watu wameshiriki kwa hali na mali. Kiufupi ni kwamba tunaomba tuachane na huo mjadala, tuingie katika kuwaombea Mwenyezi Mungu na tusimame kwamba hakuna kifo nje ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mkono wa mtu yoyote ulioingia. Tumeona picha zote jinsi zinavyo trend katika mitandao mbalimbali. Sisi tunasema kwamba hizo ni picha, hao hivyo ni vitendo vya kibinadamu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna sababu yoyote ambayo inaweza ikamkatisha binadamu yoyote, binadamu yeyote katika umri wake. Na kuna aya nyingi tu zimesema, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia innaka mayit wa innahum mayituna. Anamwambia wewe utakufa na wengine wote watakufa. Kwa hiyo si swala la kuendelea na mjadala kulikuwa na picha nini, hapana, hapana. Hii haihusiki kabisa. Hiyo hatuwezi kuihusisha sisi kama familia. Hatuwezi kuihusisha kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi kuliko maneno ya binadamu. Sheikh Rashid ni kijana mdogo na miaka kama 39 40 hivi, na amekuwa akihusika sana katika kusaidia watu bila kujali itikadi zao, rangi zao, makabila yao na kadhalika. Sheikh Rashid ameshughulikia sana masuala ya watu kwa muda mfupi huwa alioishi. Ametoa sadaka nyingi sana na ameshughulika sana, amekuwa halali kwa ajili ya watu, changamoto za watu. Na hilo huenda akasimama kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba Mwenyezi Mungu hupendezwa sana na mja ambaye anashughulika na matatizo ya watu, anashughulika na changamoto za watu. Kwa hiyo yeye alijikita pale, na hilo nadhani ndio swala la kukumbuka sana na kuiga kwake. Amekuwa ni mtu wa watu zaidi kuliko kitu kingine, amejitoa zaidi kwa watu kuliko kitu kingine. Alikuwa ni mcha Mungu, mtu anayejali watu, mtu anayejali matatizo ya watu, na hiyo ni kwa mujibu wa Qur'an takatifu, lakini pia kwa mujibu wa suna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kikubwa tu ni kwamba turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kila mmoja ana dini yake. Dini ziko nyingi, na katika dini zote au vitabu vyote vitakatifu hakuna mahali ambapo mtu anatakiwa aishi kwa dhulma, aishi kwa kunyanyasa watu, aishi kwa kudhulumu watu. Na cha muhimu ni kwamba watu wote tuweze kufata maadili ya dini zetu, lakini pia ya mila na desturi zetu sisi, kama alivyokuwa Rashid Said Njuki.
Ikumbukwe kuwa Sheikh Rashid Njuki na mke wake walifariki dunia Agasti 30 mwaka 2025 wakiwa safarini kuelekea mkoani Dodoma, ambapo walizikwa Agasti 31, 2025 katika kijiji cha Sangawe kilichopo wilayani Babati mkoani Manyara.